Ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu majira ya saa 8 mchana tulipokea taarifa ya kupotea kwa watoto wawili, Faizali Mashaka Juma pamoja na Farhana Mashaka Juma. Tukio hilo lilitokea katika eneo la hapa hapa katikati ya mji. Baada ya kupokea taarifa hizo, jeshi la polisi lilichukua hatua ikiwa ni ufuatiliaji wa tukio hili la kupotea kwa watoto wawili pamoja na kushirikisha vyombo vingine. Subiri. Pamoja na kushirikisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini pia nichukue fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukushukuru sana wewe binafsi, kukushukuru wewe binafsi pamoja na ofisi yako. Lakini pia nashukuru uongozi wa machifu, lakini nashukuru wasaidizi wangu ofisini wote ambao baada ya kupata taarifa hii ya tukio hili kubwa wote hatukupata usingizi. Na tulichokifanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuhakikisha kwamba watu wote wanapata taarifa ya tukio hili, ikiwa ni pamoja na kupeleka kwenye magrupu mbalimbali. Taarifa hizo zilifikishwa kwenye vyombo mbalimbali, lakini mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu tulipokea taarifa ya kukamatwa kwa huyu Hawa Ali Mkalipa. Sogea hapa Hawa Ali Mkalipa. Huyu Hawa Ali Mkalipa ni mkazi wa Tegeta, mkoa wa Dar es Salaam. Tulimkamata kwa tuhuma za kuwaiba watoto wote wawili, Faizali pamoja na Farhana Mashaka. Huyu alikutwa kule Nzega akiwa na huyu mtoto Farhana. Alipowaiba hapa Mbeya, alizungukia Rukwa, akazunguka Katavi, akaenda paka Tabora. Yule mtoto mmoja akaanza kujisikia vibaya, huyo mkubwa. Lakini sasa yeye mwenyewe huyu mama kwa akili zake na ulagai akamwachia mwenzake, kaa na huyu hapa nisaidie kwanza. Akamchukua yule mdogo. Yule mdogo alikuwa na joto. Maana yake ni kwamba ni mazingira ambayo hayakuwa mazuri kwake. Akakimbia naye kumpeleka kwenye hospitali ya kule Nzega. Kule Nzega basi, kwa ushirikiano uliokuwepo kati ya jeshi la polisi na vyombo vingine na idara nyingine, wakamtilia shaka na ndio tukapata taarifa ya kuwepo kwa huyu mama, na akawa ameshikilia polisi Nzega. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukio hili ni tukio baya sana kutokea, na sisi tunasema ni tukio la mwaka, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hata tarehe 1 kwenye ibada yetu walikuwa wanasema ni kipindi cha kumshukuru Mungu. Na hiyo tarehe 1 Mwenyezi Mungu ameonyesha maajabu kwa sababu ndio kipindi ambako watoto wao wamepatikana wakiwa hai. Mtuhumiwa katika eneo hili aliyeiba watoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yuko hapa mbele yetu. Huyu ni mzima kabisa na ana akili timamu. Udanganyifu wa kwamba sijui kichwa chake sio kizuri sio kweli. Huyu ni mzima sana kwa sababu alikuwa amebeba wale watoto kabisa. Kwa hiyo tunatarajia huyu tutamfikisha mahakamani na hatua stahili zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kufungwa. Kosa la kuiba watoto ni kosa baya sana. Nitoe rai, jeshi la polisi linawashukuru sana wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla ambao wametoa ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwa kupatikana kwa watoto wetu hawa wawili, na wetu Faiza. Jamani, mumuone mtoto mzima, hana tatizo. Pole sana. Na huyu hapa ni Farhan, ni mtoto kidogo ambaye analia akiwa nje, lakini nafikiri wamemuona. Jamani, kazi hizi za kupambana na uhalifu ni kazi za sayansi, na sayansi hii ina tekniki mbalimbali za mtu kufanya. Kuna mambo yanafanyika mbalimbali, sije nikasema mbona yanakwenda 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 vile. Niwaambie Watanzania wote, ukifanya uhalifu Mbeya huwezi kutoka salama. Taja kwa sauti, wanataka kujua jina lako.
Hawa Ali Mkalipa.
Unaitwa
Hawa Ali Mkalipa.
Hawa Ali Mkalipa. Mzaliwa wa wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani? Wewe mzaliwa Dar es Salaam, nyumbani kwenu asili.
Nyumbani kwetu asili Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
Bibi yangu alikuwa anaishi Kariakoo.
Kariakoo. Okay. Kabila gani wewe?
Mama Mmakonde, baba Mmatumbi.
Baba Makonde?
Mama Mmakonde, baba Mmatumbi.
Mama Makonde, baba Matumbi. Okay.
Ana familia ina.
Una miaka mingapi?
Na miaka 40.
40. Watoto walikuwa unawapeleka wapi?
Watoto. Nilivyomuona huyu mtoto mdogo alivyozidiwa, unaona, nikasema hospitali siwezi sifahamu iko wapi.
Ai, kwa mfano mdogo eh.
Ikabidi yule mtoto mkubwa nikamwacha kwa jirani tu, nikasema naomba Nikabidhi na kukabidhi huyu mtoto kakangu, sikujui hunijui.
Faizali ukamwacha kwa jirani.
Ulikuwa unawapeleka wapi?
Huyu mdogo unampeleka wapi sasa?
Huyu mdogo ndio nikamchukua mimi moja kwa moja mpaka hospitali ya Nzega.
Kutoka pale Tabora ulimwachia yule mkubwa Tabora. Yule mdogo ukapakia kutoka Tabora ukaenda mpaka Nzega.
Kufika hospitali ya Nzega yule mdogo akalazwa. Mimi nilikuwepo na nia nzuri na watoto. Unaona, sikuwa na nia mbaya. Kuna dada yangu anaitwa Mama Imali anakaa Bukoba. Nikasema watoto ngoja nichukue nende nao wapi?
Bukoba.
Bukoba.
Kumbe sio Mwanza, ni Bukoba.
Nani mtu wa Mwanza, eti Bukoba, mtu wa Mwanza.
Mwanza.
Ndipo hivyo.
Basi.